Amini kilichotokea.
Kwa sababu hii surprise niloipata hii sio ya kitoto.
Bonge moja la surprise.
Yaani surprise kama ya
Ya nani?
Skudo.
Kuna kitu kimekusurprise leo.
Skudo.
Kafanyaje?
Skudo.
Kafanyaje?
Skudo.
Skudo, mbona Skudo tena?
Jonas Mkude. Yaani hawa watu wawili hawa. Hawa watu wawili hawa. Watu maji wataita mma. Maji wataita mma.
Kwa alichokionyesha leo hapa Skudo?
Yaani maji wataita mma. Yaani mtu pone pone yake asilete timu uwanjani.
Wameonyesha nini kwani? Acha bana.
Mzee wa shuka nimeongea leo.
Sasa mzee wa shuka, we nini ambacho umekiona wamekionyesha au ambao ukasema ese hawa silete timu uwanjani hao wengine?
Katika maisha unafiki huwa hatupendi. Yaani natakuwa tuongee kitu clarity kabisa.
Kabisa.
Ushaelewa? Kwamba kinacho yani Yanga ya msimu huu yani ya nabi cha mtoto.
Acha bana.
Haki ya mamangu mwanamke Elizabeth wa Marekani, Mungu naongonya shetani na wauni. Yani ya nabi.
Unasema hebu kwanza ipige tena hiyo. Irudiwe hiyo. Ime.
Haki ya mamangu mwanamke Elizabeth wa Marekani, Mungu naongwana shetani na wauni.
Kwa kikosi kile cha Nabi kilikuwa cha kawaida.
Niko pale.
Kile ambacho alikuwepo Mayele, yani Kibangala, Juma Shabani, Madudumbia,
Yani cha sasa nataka nikwambie siri moja. Nataka nikwambie siri moja. Yaani ujue Yanga, yani wana password walioificha ambao kwamba mtu kuigundua ni ngumu.
ambayo wewe umeigundua au?
Sijaigundua na mimi mwenyewe. Yaani ila isipokuwa kwamba Yanga wameficha password ambayo huwezi kuigundua kwa sababu watu walikuwa wanasema kwamba si no Mayele, si bila Mayele, si nini na nini. Lakini ukiangalia mechi ya ngapi? Mechi Azamu na hawa.
Hiyo ya pili.
Wakati wanakuja walisema kwamba waijui Yanga. Ila lakini watu waliotafsiri walitafsiri vibaya. Ushaelewa? Ujue shule ni ya muhimu sana katika maisha. Yaani yule alisema kwamba sijui Yanga kwa sababu sijacheza nayo. Hawa wengine nawajua kwa sababu nimewafunga. Umeelewa hiyo kauli? Lakini watu lile neno la kuwafunga wakalitoa. Wakaweka neno la kwamba Yanga sijui mimi naijua Simba. Kwa mpira huu, kwa mpira huu, kwa mpira huu, kwa mpira huu.
Uliopigwa leo.
Tarehe 9 sio mbali, maisha yangu.
Kwa hili la nne.
Yaani hili hapa ni so, yani toka limeanza. Yaani mpaka navoongea hivi. Natoka kwamba limeanza huu mwaka wa 5. Yaani hata uwanjani sijawahi kukosa hata kama
Wa nne sasa. Tumeanza 2020.
sasa kwani tulianza kuja uwanjani 2004? Sina mingine nyuma huko. Sijawahi kukosa uwanjani hata kama naumwa.
Sawa, niambie kuhusiana na kitu cha tofauti ambacho umekiona hii siku ya leo na matamasha yaliyopita.
Kwa kweli kitu cha tofauti nilichokiona kwamba leo yani kwanza mimi nimekasirika kushinda leo.
Unataka ufungwe?
Ujue ndo maana nimekuambia kwamba Yanga walishaficha password ambayo kwamba watu walisha kuishi. Ila sasa leo wametoa password moja, yani bado zingine. Yaani ujue Yanga ukitaka uione nzuri, yani wafungwe. Alafu wao ndio wao wanatafuta goli la kusawazisha. Mbona utaipenda? Yaani
Kwa kuna vingi vimejificha tujaviona leo.
ndio sasa yani ndio sasa nakwambia kwamba ni kwa nini tulianza kushinda sisi. Wangeanza wale alafu ndio uione Yanga sasa ya Argentina. Kwa sababu mpira uliopigwa hapa ki Brazil, wa Argentina, Brazil.
Kumbe
Sasa wewe kocha katokea wapi? Kocha aliyemfundisha Messi ndio anamfundisha Msonda. Wewe umeangalia kitu alichokifanya Msonda leo?
kafanyaje?
Ile gola alilolifunga.
Ilikuwaje?
Ai. Umemwona Skudo? Umemwona Jonas Mkude?
Skudo.
Skudo yule pale.
Yeye mwenyewe akasema Skudo eh?
Ujue nyie mnamtafsiri vibaya. Ujue Skudo babake ni boss. Yaani yale magari ya Skudo yale babake ndo mwenye kampuni. Kwa aliamua kumpa zawadi mwanae hilo jina, ila isipokuwa kwamba sisi wa Afrika, yani kwao anaitwa Skudo, ila si kila kimaana yake ni Skudo.
Skudo kingoni.
So acha na kingoni tu makabila mengi sana unaweza ukapata tafsiri yake.
Kwa amemaliza kazi
Ni kwamba kitu kimoja nachokuambia dadangu Mpenja TV ni kwamba yani kuanzia sasa hivi wana Yanga, kama unaona huna kisukari katika mwili wako kapime afya, usije uwanjani.
kwamba wanatakiwa kuja uwanjani, wanatakiwa wawe na nini?
Yani kama huna kisukari usije uwanjani kwa sababu ukija utapata kisukari.
Kwa sababu gani?
Sasa wewe unaona yani biliani unataka jamani jamani jamani, mbona unataka kwa mimi yani raha mpaka inapitiliza, yani raha imepitiliza.
Kwamba wanakupa raha sana.
Yani kwa sema tu kwa sababu kimapiano nimesahau kucheza kidogo.
Jaribu hivyo hivyo. Mimi napenda wewe si unayo huyo?
Bwana.
Si umesema una Skudo pale? Sasa si ndio huyo Skudo?
Ndio sasa kwamba kitu kimoja kwamba yani sasa mapiano tunaanza kuyaona sasa. Haya mapiano. Yani dakika ya majeruhi tarehe 9 huyo mwenda azima ambaye anajipendekeza, si wamejifanya kwamba ametubadilishia ratiba. Sasa huyo mwenda azima anajipendekeza alete timu.
Kwa ile ya Skudu anayefanya kidogo huiwezi.
Kwanza yani sio kwamba siwezi, naiweza, tuseme miguu yangu leo kidogo.
Mikono tu mikono. Kwani si ndo mikono?
Sasa mikono ulete mpira. Wewe hapa ndipo
Sasa mpira gani tena? Hiyo mzee wa filimbi?
Tunamwaga hela wakijipitisha makolo vibao. Mwenzenu mimi nimemkubali Mngoni, yule mtoto wa hatari. Ingekuwa Simba wangesema na miaka 22.
Nani huyo?
Skudu. Skudu dada.
Fanyaje?
Nakwambia kuna Skudu, kuna Nixon Kibabaga. Yaani sio wenyewe wazungu naita Kibabaga.
Babaga.
Nakwambia wewe, ina haja gani ya kupandisha jezi mlimani? Kwa nini wasipandishe wala wachezaji wala watoto hatari? Yule mchezaji Skudu ingekuwa ndo kama Simba ungesikia na miaka 22, yule dogo anajua mpira. Niliposikia tu namba 6 na mimi niliandika hii hapa jezi ya Ikulu.
Niambia kuhusiana na walichokionyesha Skudu mpaka leo, yani wewe ukamwamini zaidi na Nixon Kibabage.
Nakwambia hivi dadangu, usajili hatujafeli. Kuna watu sijui Mayele anaondoka, nakwambia Yanga ilikuwa na wachezaji wengi. Mayele kakuta makombe 27 akatupa mawili, asante. Tunamshukuru kama Yesu alivyoenda mbinguni ibada inaendelea. Kama alivyoondoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ibada inaendelea. Yanga Afrika ilikuwepo na itazidi kuwepo na ipo. Angalia leo, nani alijua atafika Skudu? Nani alijua atafika Maximilian nani Nzengeli, Mbappe mzako ulamba, na mimi nimeulamba dada, unaona?
Naona.
Hicho hapo kikongo zamu kwa leo mapesa mbongo, haleluya. Hey, hatari dada, yule mchezaji kweli yule Mbappe, angalia kichwa chake kimefaa kama mimi sijui wote wangoni sijui. Yaani yule mchezaji nimemkubali. Afu huku yani mchezaji aliyeruzi leo kidogo kikosi cha kwanza kile.
Nani?
Alikuwa kama nkane tu basi. Lakini kama wale wengine walioanza wote, dada angalia, najilaumu mimi kumwacha Mkude. Najilaumu mimi. Kilichomtokea kwa Tambwe ndio kinachoenda kutokea. Angalia, mpira anaangalia Songea, mpira unaenda Makambako. Leo hiyo Mkude inapigwa tu chap.
Kule
These people I'm now to touch. I'm dying. I'm foolish. Nakwambia Yanga hii ya safari usipoongea Kiingereza na Kifaransa, so maana Yanga Afrika.
utapiga sana Kiingereza na Kifaransa.
Wewe inabidi yeye kwa inabidi
My brother, how are you?
I'm fine.
I'm now today Young African, I'm good playing.
Thank you. Thank you madam.
Dada Jeni, si nikwambia mimi nimehudhuria Yanga Day zote, ila leo nacholaumu tumeshinda. Si waga tunafungwa kwanza,
Unaona tukiongea yani kufungwa kwa leo tunajilaumu kwani tumeshinda.
tutawashtua wengi, tutawashtua makolo.
Kwa sasa
Unaamini kwa nini ambacho kinakwenda kutokea ushindi huu wa leo?
Watapigwa tu wale makolo. Nashukuru jina, si unakumbuka jina liliapishwa? Iliapishwa pale Ikulu. Mario kaimba pale mbele ya Mama Samia Suluhu Hassan. Makolo kwa leo jina linaitwa Dr. Makolo saizi wala anaitwa. Saizi jina li Kibege.
AK Kibegi.
Jezi kali sana hizo.
Jezi gani?
Mna taarifa Miquissone karudi huko?
Mke wangu nitaka nimnunulie jezi yake ya Simba, lakini mke wangu naomba lazi. Kwa dambala lile sinunui.
Jezi kali.
Nakwambia bora vunja bei alikuwa na uongo.
Hela yako una kazi nayo.
Na kwanza kiingilio nilichoka hapa leo 40,000, mashabiki wa Simba watatu, mi peke yangu kidume. Bei ya mahindi ya saizi si unajua tena. Bei ya mpunga saizi unajua. Mimi nisikae kwenye VIP. VIP, angalia watu tulioingia leo dada uwanjani. Kwa Simba pale tungekuwa mara mbili, ingekuwa shilingi 5,000 5,000 uwanja mara mbili.
Mbona wanasema wao watajaa?
Waandishi wa habari, msiongee vibaya kwa Yanga Afrika kwa leo. Kiingilio angalia 500,000, 500,000 gawanya kwa 4. Kama watu wengi kama zile mastatili, mastatili sijui nini vigao, sijui nini kifungu cha 6, kipeuo, wewe gawanya pale.
Kipeuo.
Uwanjani kulikuwa na watu wangapi leo? Yaani uwanja, yani vilibaki sehemu ndogo tu, yani sehemu ndogo tu kuja. Sasa sikiliza kiingilio cha leo hapo hela zake dola le. Yaani dola le.
Alafu ujue angalia na kiingilio chao kwa hela watakaoiweka.
Akaangalia na kiingilio cha 5,000 5,000, 5,000 kaenda ndo nani?
Yuko Simba. Fundi sana.
Anakuja kula pensheni.
Anajua boli huyo.
Mwenye mwaka mzima hajacheza. Ndio nakwambia sawa dogo mdogo kaja. Yaani yule kaondoka saa dogo anakuja saa dogo, mwaka mzima hajacheza. Angalia sisi tumemleta huyo hapo Singeli. Alimpeleka Kibwana Shomari. Engineer akasema is no, I'm go to South Africa is amapiano. Is amapiano now is the Skudu. Skudu is coming Tanzania. Tanzania is good playing young Africans. Yule pale mtu kaja. Nakwambia dada, Shabalala miguu yenyewe kama meno ya mimi, hatamweza mtoto kama yule pale. Mimi nakwambia yule hatari Skudu. Skudu yake ya Mungu mwaka huu mimi nakwambia mwaka huu nitauza mipunga mpaka basi takuwa nafika.
Anaongea nini huyo? Miquissone yuko winga Onana.
Miquissone nani?
Mbele kuna Baleke.
Sogea kwa huku bwana, mbona unaongelea mbali?
Kwanza nani?
Mpe Taarifa zake kabisa
Jano.
Kwanza ngoja, kwanza sikiliza nikwambie.
hapa. Subiri. Ngoja. Mimi nataka nipe taarifa.
Dada Jeni, ngoja anataka niongee kidogo.
Wewe subiri, sogea kwa hapa, subiri. Wewe ushaongea. Wape salamu, kuna salamu ulikuwa unazituma mbalimbali. Nataka sasa hivi.
Nimewambiaje? Waje tarehe 6 wamuone huku Onana huku Miquissone.
Anavaa eleni.
Anavaeleni.
Anavaa eleni mchezaji wao.
Wametoa jezi ambazo we jezi chini, jezi juu inabana afu chini inatanuka.
Umemwona Gift Fred?
Hiyo jezi. Hiyo jezi.
Ipi hiyo? Iko wapi?
Hajafuata mmoja hapa na tole mfano.
Nimevaa hizi zote tunazo.
Hizi hapa. Hizi hapa tunazo, hizi
So hii
Jezi gani?
hapa tunazo.
naitaka ile nyeusi.
Sasa jezi Yanga na nani?
Hizi hapa tunazo. Hizi hapa tunazo.
Njoo. So hiyo we jezi gani hiyo?
Hizi hapa tunazo.
Jezi.
Onyesha jezi.
Ulikuwa unaambia kuhusiana na Miquissone.
Miquissone. Miquissone mchezaji wanakumbuka. Wanakumbuka wenyewe Simba na Yanga wanakumbuka. Kwanza ukija nyuma kuna Maruni, kuna Inonga, kuna Sabahara, kuna Kapombe, kuna mtu atapita kwa ulinzi ule ule, mtaniambia nyinyi wenyewe.
Chameleone. Mchezaji ashalewa.
Sawa, umekuja kumwangalia mwananchi leo kaubonda kashinda bwana.
Kaushinda sawa, wewe unashindaje? Wewe unashinda magoli gani haya?
Wewe tufunga si unabeba kombe gani?
Mtu mpige 5 mude muulize kitu kamtokea kwa Mkapa yule.
Wewe una kombe gani?
Wachezaji wanakuja, wachezaji wanakuja hapa, wanajua wanakuja kucheza na Simba. Wachezaji wanakuja hapa, wanajua wanakuja kucheza na Simba.
Kwanza dada wewe anaongea na kombe wewe. Sisi tuna makombe matatu, Simba kuja kufurahia makombe yetu, ona makombe.
Makombe gani? Makombe gani?
Kiingilio chake chenyewe anaonekana kaingia kwa ajili ya kuchangia damu huyo.
Mtu mwenyewe shati angalia.
Nimekuja kuchanga damu gani?
Anaonekana, ngoja kwanza.
Damu gani?
Unasikia dada? Yanga timu kubwa wewe. Yanga, ngoja nikwambie, njoo sogea hapa.
Mimi nasogea hapa, nasogea.
Yanga timu kubwa mdogo wangu, umeshansoma. Unapoizungumzia Yanga Afrika ni timu kubwa, ili ujue timu Yanga Afrika timu kubwa ndio ujue sisi marafiki zetu wakina SM Ajal bwana.
Ongea na kuacha umalize.
SM Ajal wamechukua kombe, umeshansoma kwa figisu figisu, lakini kocha bora ametokea kwetu, ndio ujue kwa Yanga timu kubwa, umeshansoma.
Sawa, sawa.
Sasa kitu kimoja ninachotaka nikwambie, umeshansoma. Hizi za leo tulikuwa tuna uwezo wa kuwapiga hata goli 8 wale goli 9, ila hizi ni salamu tu kwa sababu ya bonanza, na hawa walikuwa wanajifanya hawatujui.